Amesema, na kwa habari za Ismaili nimekusikia katika Mwanzo, Genesis, nami nimembariki, nitamzidisha sana sana, mkono wake utakuwa juu ya watu wote na mkono wa watu wote utakuwa juu yake. Unaelewa? Umewahi kusoma hiyo? Inamhusu Ismaili. Sasa nikwambie, Yesu mwenyewe ukisoma katika vitabu kabla hajakuja, kulikuwa na a lot of prophecies about the coming of Jesus. Hakuitwa kwa jina. Bikira atachukua mimba na atazaa mwana. Na bikira alipochukua mimba tukajua huu kumbe ni Yesu aliyetabiriwa, sawa? But according to the Bible there are so many prophecies referring to Prophet Muhammad, peace be upon him. In the Quran chapter 61 verse 6, Jesus said, I came to fulfill what was before me in the Torah and to give good tidings of a prophet will come after me, and his name is Muhammad, Ahmad. That is the Quran. Tukienda kwa Bible kusoma katika Yohana 16:7, unajua amwambiwi. Yesu anasema inawafaa nyinyi wanadamu, nyinyi wanafunzi wangu, nini, mimi Yesu niondoke. Maana nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu. Unaambiwa ni Roho Mtakatifu. Haleluya, amen. Na mamuulizi zaidi, kwa sababu Yesu anaposema mimi lazima niondoke ndo akuje, nisipoondoka hata kuja, ina maana Roho Mtakatifu Yesu akiwa hayuko. Lakini ukirudi kwa maandiko, Yesu kuzaliwa kwake ni kwa ajili ya nani? Nani aliyemjaza Mariamu kibibilia? Yohana 20:22 Yesu aliwavuvia.
Si eti sina habari, tusiende pale.
Sikiza. Listen.
Tafadhali, nimekuja theolojia.
Yesu kidogo. Yesu 2022 Yohana ama Yohana John anawavuvia wanafunzi wake, anaambia receive the Holy Spirit.
Tusiende pale. Anasema the whole
Bado yuko. But about the helper, he has to go for the helper to come.
Hapo tunatofautiana.
Na wanaitwa Roho wa kweli.
Tunatofautiana.
Hakuna shida, hakuna shida kutofautiana, ni kuelewa sasa
Kutofautiana iko.
Tofautiana.
baada hii.
Umenielewa? So Yesu anasema wokovu unatolewa kwenu nyinyi. Soma katika Mathayo 21:41 kwenda mpaka 45 utaona hizo.
43.
Wokovu unaondolewa kwenu nyinyi wana wa Israeli, nao watapatiwa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake, tena kwa wakati wake. Another nation. So Israel tena wao walitoa manabii wengi sana, kazi yao ikawa ni kuwaua, kuwaua, kuwafanya nini hivi na hivi, wakawaharibisha. Yesu anauliza, Yerusalemu, Yerusalemu, hadi lini nitakuwa nakusanya kama kuku anakusanya vifaranga vyake? Moiseo, Yerusalemu, kazi yako ni kuua manabii. Yesu anasema, imeandikwa ama haijaandikwa?
Hata inasema katika maandiko ya kwamba nabii hata atachukiwa nyumbani kwake mwenyewe.
Yes. Lakini Yesu alikubalika, wengine walimwamini, wengine wakamkufuru.
Imeandikwa. Mpaka saa hii hata kuna wengine wale wanaitwa aje Jews kwa Kiswahili wanaitwa
Wayahudi
Wayahudi.
bado hawajamwaminia mpaka kwa sasa.
hawamwamini Yesu.